Hazrat Salman Farisi radhiallahu anhu alitokea wapi?
Nchi ya Iran.
Nchi Irani.
Ni hadithi gani imetajwa kwamba Masihi Maudi na Imam Mahdi atatokana na ukoo wa Kiajemi?
Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweka mkono wake kwa Hadhrat Salman Farisi Mwajemi, akasema kwamba lau kana imanu mualakan bisulaya lana lahu rajul min haulai,
Toa tafsiri ya lau kana al-imanu muallakan bi thulaya lana lahu rajulun min haulai.
lau kama imani itatundikwa kwenye kilimia, mmoja katika ya hawa ataileta.
Kilimia ni nini?
Ninalileta tangazo kwenu ndugu wa hisani, lihusulo muongozo ulotoka kwa Manani. Wenye mengi maelezo kupunguza upinzani, tuisome Qur'ani ili tupate baraka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu. Sasa hivi tumeingia kwa wanafunzi wawili ambao majina yao siwafahamu, ila watajitambulisha wenyewe. Karibu.
Kwa majina naitwa Muhammad Nyeja, natokea tawi la Mwokoi.
Kwa majina naitwa Abdalla Abubakar, natokea tawi la Saba.
Taja majina ya watoto wa kike wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hazrati Zainabu, Hazrati Ruqaya, Hazrati Umm Kulsum, Hazrati Fatuma radhiallahu anha,
Taja jina la mama yake Hazrat Ibrahim radhiallahu anhu bin Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Maria Kibtia,
Hazrati radhiallahu anha.
Kijana yupi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyefariki mwishoni?
Hazrat Ibrahim radhiallahu anhu.
Taja hadithi inayoeleza juu ya kuendelea kwa utume.
Lau washa shalakana sadika nabia,
Toa tafsiri ya hadithi lau asha lakana sidika nabiyya.
Lau mtoto
lau yeye mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Hazrat Ibrahim angeishi angekuwa mtume wa ukweli.
lau kama yeye mtoto wa Mtume Muhammad Hazrati Ibrahimu angeishi duniani angekuwa nabii mkweli.
Hadithi ya lau asha lakana sidika nabiyya imeandikwa wapi?
Musnad Ahmad bin Hanbal, hadithi namba 12383.
Watoto wa Mtume walizaliwa na mke yupi?
Walizaliwa na Hazrati Khadija wote isipokuwa Hazrati Ibrahim radhiallahu anhu.
Watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi muda gani?
Watoto wa kiume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote walifariki utotoni, na watoto wa kike wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote waliolewa na kuishi.
Hazrat Zainabu radhiallahu anha ambaye ni binti wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliolewa na nani?
Hazrati As bin Rabi,
Bin Labi
Mmoja jibu.
Hazrati As bin Rabi radhiallahu anhu.
Hazrat Asi bin Rabi radhiallahu anhu alikuwa nani?
alikuwa mtoto wa dada yake bin Hadija radhiallahu anha.
Hazrat Rukayya radhiallahu anha na Umm Kulthumu radhiallahu anha waliolewa na nani?
Walifungishwa ndoa na watoto wawili wa Abu Lahab, lakini hawakuenda kuzitumikia ndoa zao. Mtume alipotangaza utume, Abu Lahab alitawanya ndoa zao. Baadaye waliolewa na Hazrat Osman mmoja baada ya mwingine.
Taja majina ya wanaye Abu Lahab waliotarajiwa kuoa mabinti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya utume wake
Utiba ni Utaiba.
na Utaiba. Hazrat Fatima radhiallahu anha aliolewa na nani?
Hazrat Ali radhiallahu anhu.
Eleza tabia ya huluka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tabia na kuluka zake sawasawa na mafundisho ya Qur'an tukufu.
100 kwa 100.
Taja jina la mwanamke wa kwanza kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Khadija
Malizia.
radhiallahu anha.
Taja jina la mwanaume wa kwanza aliyesilimu.
Hazrat Abubakari radhiallahu anhu
Taja jina la mtoto wa kwanza aliyesilimu.
Hazrat Ali Abu Talib.
Bin
Hazrat Ali bin Abu Talib radhiyallahu anhu.
Hazrat Ali radhiallahu anhu alikuwa na miaka mingapi aliposilimu?
alikuwa na miaka 10 tu.
Taja jina la mtumwa wa kwanza aliyesilimu.
Hazrat Zaidi bin Harith radhiyallahu anhu.
Mtume alimchagua nani kuwa mwanaye miongoni mwa wahudumu wake?
Hazrat Zaidi bin Haris radhiallahu anhu
Mtume alimuozesha Hazrat Zaid bin Harith radhiallahu anhu kwa nani?
alimwozesha kwa binamu yake.
Kwa binamu alimwozesha kwa binamu yake Hazrat Zainab radhiyallahu anhu.
Taja jina la mfalme wa kwanza aliyesilimu.
Hazrat Asma Najashi mfalme wa Ubabeshi.
Mwajemi maana yake ni nini?
Mwajemi ni mtu ambaye hana asili ya Waarabu huitwa Mwajemi.
Taja jina la Mwajemi wa kwanza aliyesilimu.
Hazrat Salman Farisi radhiyallahu anhu,
Hazrat Salman Farisi radhiallahu anhu alitokea wapi?
nchi ya Iran.
Nchi Iran.
Ni hadithi gani imetajwa kwamba Masihi Maudi na Imam Mahdi atatokana na ukoo wa Kiajemi?
Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweka mkono wake kwa Hazrat Salman Farisi Mwajemi, akasema kwamba lau kana imanu mualakan bi sulaya lana lahu la julmin haulai,
Toa tafsiri ya lau kana al-imanu muallakan bi thulaya lana lahu rajulun min haulai.
lau kama imani itatundikwa kwenye kilimia, mmoja katika ya hawa ataileta.
Kilimia ni nini?
Kilimia ni nyota maarufu katika anga ambayo inaonekana kwa macho.
Miongoni mwa Warumi nani aliyetangulia kusilimu?
Hazrat Suhaibu radhiallahu anhu.
Masahaba na sahabia wa Mtume wangapi walikuwa wa Afrika?
Wanaume 7 na wanawake na mwanamke mmoja.
Katangaza Rahamani kwa watu dunia nzima, tuisome Qur'ani ili tupate salama. Tuisome kwa makini, Qur'ani ndiyo mama. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tukisoma Qur'ani tutazipata baraka na rehema za mbinguni nyingi sana zitashuka, ziene duniani na kwa wingi kufurika. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Kitabu cha Qur'ani kina nuru na miali na elimu kila fani za viwango mbalimbali, na mafundisho makini na mafao kila hali. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tusome tuwe wajuzi, tupate nyingi elimu, ili tuwe watambuzi wa fani zote muhimu. Tufanye na uvumbuzi mambo ya kitaalamu. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka.
Ninamaliza kunena, ninawaga kwa heri. Tuombe kwa Subhana atujaze kila heri, tuweze kusoma sana, kadhalika kukariri, tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka.